Shemeji, yaani kweli unaniita chumbani kwako ukiwa umekaa uchi? Eh? Hebu fikiria kama kaka angekuwepo, ungefanya utumbo kama huu. Mm? I say, shemeji, next time sitaki kitu jirudie kabisa. Huwezi ukaniita chumbani kwako ukiwa umekaa na umevaa nguo za namna hiyo. Hebu naomba tuheshimiane na heshima ifuate mkondo wake. Mimi ni shemeji yako. Naomba uniheshimu kama ulivyokuwa unamheshimu mume wako na unavyoheshimu watu wengine. Unless otherwise nitamwambia kaka haya mambo ambayo umeanza kuyafanya humu ndani.
Sasa shemeji, unachoshangaa we ni nini? Kuna nini hapa cha ajabu? Kwanza hata sikutegemea. Yaani unafika unaanza kunifokea utafikiri wewe mume wangu. Kitu gani ambacho hujaelewa? Au kwa sababu umetoka kijijini, ushazaa vitu vya bushi huko. Aisee, umeniangusha sana shemeji yangu. Kumbe una mambo ya kitoto bado. Acha ushamba wewe, kizuri kula na nduguyo.
Kweli mjini shule ukija na jembe utalima lami. Yaani shemeji yangu zewe nilivyokuwa na kuheshimu na kukuchukulia, wewe ni wa kuniambia maneno kama hayo. Na kama umeweza kuniambia mimi mtu wa nyumbani, ni watu wangapi wa nje ambao umeweza kuambia maneno kama hayo zidi ya kakaangu? Kumbuka kwamba wewe ni shemeji yangu, wewe ni mke wa kakaangu. Lakini unaniambia vitu vya ajabu vya kipuuzi kama hivyo. Shemeji, mimi kaka amenikabidhi hii familia niongoze, na mimi ndiye kiongozi kwa sasa hivi wa hii familia. Sitaki upuuzi wako ujirudie tena kwangu, na kuonya kwa mara ya mwisho, sitaki upuuzi wako ujirudie tena kwangu. Ujinga huo peleka Sigimbi.
Karibu. Sukuma mlango.
Shemeji, yaani vimbwanga vyako bado tu hujaviacha eh? Mbona unaleta mambo hapa ya kinyamkela nyamkela? Shemeji, unajua wewe ni mtu mzima kabisa, alafu mimi ni shemeji yako. Hebu fanya kujiheshimu, fanya vitu vya msingi na vyenye maana. Shemeji yangu, unachokifanya hapo ni kutoe tu wasiwasi. Mimi sishawishiki, kwa hiyo unapoteza muda wako tu bure. Yaani hili ni jiwe la pembeni waliolikataa waashi. Kwa hiyo hata ufanye nini huwezi kushawishi, huwezi kunishawishi mimi. Yaani endelea kufanya huo ujinga wako, siku ukichoka utaniambia kwamba nimechoka. Sasa nakushangaa sana, unapoteza muda wako baada ya kufanya mambo ya maana, unakaa hapo na vichupi vichupi hivyo.
Ukisikia mjini shule hawaji na madaftari baba. Kwa hiyo mimi nisipungwe upepo. Wewe haujui jiji la Dar na joto sana. Nimekaa hapa tu ili nipungwe upepo. By the way, sijakulazimisha uniangalie, niko hapa kwa raha zangu. Pole yako.
Aisee, kweli Mungu anaumba. Yaani kakaangu hakukosea bwana, huyo mwanamke kaumbika kiukweli. Yaani kwaga namuona amevaa manguo nguo yake yale, ni kwaga sijawahi kujua kwamba ni mzuri kiasi hiki. Yaani leo ndo nimeona ule uzuri wa asili. Ukisikia uzuri wa asilia leo ndo nimeuona. Kweli kwenye miti mingi hapana wajenzi. Yaani pale nimejikaza sana, yaani nimejikaza sana. Mtoto kimtazama hivi zile hips, sio namba 8 ile, yani ni 88. Ukicheki sasa pale chuchu zake zile, aisee, zile sio saa 6, ni saa 5:30 kabisa. Yaani mtoto kaumbika, yani hii, afu mtoto anajua kuongea Kiswahili kile kile. Lakini yani tatizo ni mke wa kaka, ila no way out bwana, hainaga ushemeji bwana, sisi tunakula tu. Kwani nini? Afu kaka hawezi akajua. Kwanza usikute hata huko Australia yuko na mzungu. Bwana, mimi next time shemeji akijirenkesha mimi napita naye bwana.
Jamani, yani shemeji Kelvin ni mgumu kama nini, au sio mwanaume lijari? Yani kila ninachokifanya yeye haoni. Kweli yani nimekaa hivi hata simtamanishi kweli. Mimi nimeanza kuwa na wasiwasi naye kabisa jamani. Au mimi sio mzuri kivile, lakini nampenda jamani, shemeji yangu alivyo mzuri. Shemeji yangu ni handsome.